Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Yeah, I go by the name Masesyo Online TV, all the way from Tanzania 255. Jukumu langu na lengo langu ni moja tu, kukusogezea update kali zote zinazotrendi mitandaoni. Yeah, na today nimekuletea mastori ya town ambayo yanatrendi kuhusiana na msanii Diamond Platnumz na msanii mwenzake Harmonize, Harmonenga Konde Boy Mjeshi, Konde Boy Music Worldwide. Yeah, na kama tunavyojua Diamond na Harmonize ni wasanii ambao saizi wanasumbua na wanakiki sana, na tumekuja kuona mwanadada Diva the Boss Lady, mtangazaji wa Clouds kipindi cha Ala the Law kinachoanza saa 4, na ni mtangazaji ambaye amekuja kumdisi sana msanii Diamond Platnumz, na watu wengi wamemind kwa nini nanilia Diva the Boss anamdisi sana Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho Diamond Platnumz hajakipenda sana. Kwa nini anachukiwa na watu ambao wanatakiwa kumsapoti yeye na Harmonize, lakini hawamsapoti Diamond Platnumz, wanamsapoti Harmonize. Diamond Platnumz alikosa jibu mpaka kumjibu mwanadada Diva the Boss. Alimjibu kwa kejeli sana na kusema Diva the Boss ananisumbua sana, simu nyingi, anataka kazi, lakini mimi nishamwambia sina kazi pale Wasafi TV. Huku Diva the Boss akikazania kwamba Diamond Platnumz ana lolote, ana kitu chochote, pesa zote anazotumia kusema matamasha ya bure ni za mkopo, na mikopo yake yani kadri anavyozidi kuendelea ndo anarudisha. Na kitu ambacho watu wengi wamekuja kushangaa kwa nini Diva anamchukia sana Diamond Platnumz ni kutokana na bifu lao, na Diva amethibitisha kwamba Diamond Platnumz alishawahi msaidiaga kipindi cha nyuma, na alimsaidiaga mambo kadha, alishawahi mnunulia simu, alishawahi mfanyia kumkopea hela kama shilingi milioni 1. Diva amethibitisha mengi kwamba sio kwamba anamdisi Diamond Platnumz hajawahi msaidia, ila binadamu waga tunakosana na sometimes huwa tunakuja kupatana kwa sababu makosa yametengenezwa ili tusameane. Na Diamond Platnumz yeye hajamuongelea Diva kwamba ni vipi ni vipi. Diamond Platnumz ameamua asitoe kiki. Yeah, je, unaona ni vizuri mwanadada Diva the Boss anachomfanyia Diamond Platnumz kumuumbua kusema kwamba Wasafi TV sio yake, Wasafi Media, yani vyote alivyonavyo Diamond Platnumz sio vyake, linatumika tu jina lake. Usisahau kutopisha comment yako hapo chini sehemu ya comment section, utakuwa umetisha ile mbaya, umetisha ile kinoma noma. Pia usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, utakuwa umetisha ile mbaya. Na nikwambie comment yako ni ya muhimu sana ili tujue nani ni mkorofi kwa mwenzake kati ya mwanadamu. Ya, sina la ziada zaidi ya kukuambia asante na Mungu akubariki. Me amount.